Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Unafungulia TV yako, kipindi hewani ni Matendo ya Kanisa. Mtazamaji, sisi tunaendelea na makambi haya kutokea kanisa la Adventista wa Sabato Mkuu Rombo, mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, ambapo sisi hapa tunazidi kubarikiwa na mchungaji Beatus Mlozi ambaye Mwenyezi Mungu anazidi kumtumia kwa uzuri kabisa. Nikualike kwa moyo mkunjufu katika somo la mchana huu wa leo, na leo tuna somo makini sana, somo linalosema na Petro. Na Petro ndo somo la siku ya leo, lakini kwaya Saluni inakwenda kutubariki na wimbo mmoja, na kisha mchungaji Beatus Mlozi atasimama. Nikusisitize mtazamaji unitazama hivi sasa, andaa Biblia, andaa kalamu pamoja na daftari uweze kuambatana nasi katika kipindi hiki makini, na imani hakitakuacha hivi hivi. Sikukuu za vibanda ndio sikukuu ambazo Waadventista wa Sabato wanaziazimisha kwa mwaka mzima. Yaani hizi ndizo sikukuu tu pekee ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi. Ungana nasi na imani hautapotea. Langu jina ni Elizabeth Nabos Manyonyi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha na kambi la mwaka huu hapa Mkuu Rombo? Hata mimi nimekuwa wa kwanza kunyosha mkono. Na nafikiri mimi nafurahi kuliko watu wengine wote, maana ndio mara yangu ya kwanza, maskini wa Mungu, kuwepo Mkuu Rombo. Mzee Mao, sio utani, huu ni ukweli usiopingika. Na naamini utanipelekea shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wetu kwamba amenifanyia upendeleo mkubwa sana. Niliishia tu pale Hedaru, nikapitishwa barabara hiyo kurudi airport, hatimaye Mwanza. Kumbe kuna watakatifu wako hapa. Bwana wabariki sana. Wangapi wana mpango wa kuonekana mbinguni Yesu akirudi? Nitatoa maelekezo mwishoni mwishoni mwa mikutano hii namna ya kuishi, namna ya kubehave tukiwa kwenye viwanja. Haleluya. Kama una mpango wa kwenda kule utanisikiliza vizuri. Siku moja nimesemaje? Asubuhi asubuhi tu watu walikuwa wamejaa kwenye vile vinani vya magazeti, vibanda vya magazeti. Sio Afrika tu, hata Ulaya wana maeneo kama hayo. Nafikiri Pastor wananiunga mkono. Sasa watu macho yalikuwa kwenye gazeti moja limeandikwa mtu anayefanana na Mungu. Maandishi makubwa, mtu anayefanana na nani? Afadhali waseme anayefanana na Yesu, tunafahamu kidogo. Lakini mtu anayefanana na Mungu ambaye hata hakuna artist aliyejaribu kumchora Mungu. Kwa hivyo hakuna hata view zozote zile ambazo mtu gani huyu anayefanana na Mungu. Watu wakanunua hilo gazeti, watu wakanunua, na mwandishi wa hii story naye alinunua, ni Ujerumani huko, akanunua hili gazeti naye akaanza kusoma. Sikiliza alichokikuta humo ndani. Unatamani kusikia? Naam? Akakutana na habari ya mtu mmoja etimao. Yaani huyo mtu huyo kazi yake ilikuwa ni kufanya kazi kusafisha safisha kwenye barabara ya treni. Sinajulikana ba? Hapo cheke. Pale panaitwa Chekereni au check train. Asili ya pale ni check train, sio Chekereni. Chekereni sisi Waswahili. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa kusafisha safisha hapo. Anasafisha kipande hicho, anaweka kokoto vizuri na akafanya vizuri, inaonyesha alikuwa mwaminifu hata kwa kazi yake hiyo.
Wakamhamisha, wakampeleka mahali ambapo alikuwa anafanya kazi kubwa ngapi? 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 Mbili. Kazi ya kwanza kufanya huo usafi kwenye kipande cha barabara ya treni. Lakini kazi ya pili ilikuwa nyeti, ilihitaji mtu mwaminifu. Kwa sababu gani? Palikuwa na mahali ambapo wazungu wanaita palikuwa na down whipping, yani kipande cha ardhi kilitumbukia wapi? Chini. Ukichungulia humo ndani huwezi ukaona mwisho. Kwa hiyo wakashindwa kutengeneza daraja. Wajerumani walichokifanya ni kutengeneza huu mtambo ambao huyu mtu mwaminifu akiona kuna alama ya treni inatoka huko au inatoka huku, alikuwa anaingia kwenye chumba kilichozungushiwa vioo na kushika chuma kimoja na kukishusha chini. Akikishusha chini, vyuma viwili vinatoka upande huu vinakwenda upande wa pili, treni inapita kwa amani. Imeeleweka? Jamani, imeeleweka? Palihitaji mtu mwaminifu wa kufanya kazi hiyo. Siku ya siku alipoona alama za taa zinaonyesha na kwamba treni inatoka upande wa huku kwake, nyumbani kwake kulikuwa huku na treni itapita hapo, ndipo ivuke hapa iende upande wa pili, iendelee na safari. Akakimbia akaenda kwenye kile chumba kama kawaida, akashusha, akachukua kile chuma akakifanya nini? Hebu jaribisha ukishusha chini. Mama nani ndio unashusha hivi? Alipokishusha kile chuma chini hivi, anapiga macho usawa nyumbani kwake, anamuona mtoto wake wa miaka 4 anacheza katikati ya reli. Akili ikamwambia achia hilo chuma, kimbia nenda kamuokoe mtoto. Lakini alipoangalia zile sekunde pale za treni inayokuja kwa kasi, zilimwambia chagua vitu viwili, ukimuokoa mtoto hutamudu kuokoa treni. Chagua kitu kimoja. Mchungaji Mao, siku moja nilisimulia story hii mahali fulani, ikanifundisha somo. Leo sifanyi kosa hilo tena. Unajua nilifanyaje? Nilisimamisha story na kuuliza watakatifu, ungekuwa wewe ungefanya nini? Si ndio ambalo ni shida sasa hivi? Utafanyaje? Ungekuwa wewe ndio umeingia kwenye mtihani ungefanyaje? Je, ungeachia chuma? Na treni inasadikiwa, treni ilikuwa sio treni ya mizigo, treni ya abiria. Humo ndani kuna wanafunzi wanatoka kwenye mazoezi, wanafunzi wa vyuo vikuu, wanatoka wa udaktari, wanatoka eneo moja. Humo ndani kuna maloya walikuwa na mkutano. Humo ndani kuna watu wengi wengi ajabu, wangaliteketea siku hiyo. Nafikiri story nimalizie jioni. Unataka kujua alichochagua? Yule mtumishi wa Bwana akachagua ya kwamba potelea mbali, mtoto wangu na afe, watu hawa wapone. Akaendelea kushikilia kichwa cha chuma pale chini, akasikilizia mshindo wa mpasuko wa kichwa cha mtoto wake, na treni ikapita. Mle ndani watu wengine wako buffet wanakula vitu, wanafanya hivi. Mle ndani kuna vijana wameweka nyaya fulani masikioni, wanaonekana kufanya hivi, sio wanawekaga nyaya za nini humu? Kumbe kuna mtu amempoteza mtoto wake wa pekee. Wakapita wakaenda. Walipofika mjini Berlin, treni ile ilipofika na habari zimefika ya kwamba kuna mtu amemtoa mtoto wake kwa ajili ya kupona kwenu. Treni, abiria wote walioshuka kwenye hiyo treni wakaambia, simameni, njooni hapa tutoe heshima za pekee ambazo mtu huyu ametupatia, na kwa sababu ana msiba mkubwa kwa ajili ya kupona kwetu. Hiyo imekuwa jambo la ajabu. Mwandishi anamaliza story, anasema ni kweli umepita salama katika maisha haya tu na hakikisho la uzima wa milele. Tambua mbaraka huo ni kwa sababu Yuko mtu, yuko Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee ili mimi na wewe tuweze kupona. Ni saa ya pekee ya kupokea wokovu huu kwa nguvu na akili na uweza wote, na Bwana atubariki sana. Asubuhi ya leo ninakuja na fungu fupi tu ambalo rafiki yangu amelisoma mbele yetu. Nilisome alafu nitoe fafanuzi yake, twende kwa mapumziko ya mchana. Marko, Injili ya Marko sura ya 16 na aya 7. Maandiko matakatifu yanasema. Kama umefika sema amina. Maandiko matakatifu yanasema, basi ni kweli? Lakini safi kabisa. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake. Nimekosea kusoma, naomba nirudie. Lakini enendeni zenu, koma, mmeiona? Mmeiona? Mkawaambie wanafunzi wake, koma, umeiona? Na Petro, koma, ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, nusu mkato, Huko mtamuona kama alivyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu kubwa ya dakika hizi chache ni kutoa fafanuzi kwa nini fungu hili limetaja na Petro. Pasa Ayubu na Mao na Pasa Temba, sikilizeni. Huwa tunasoma tu Biblia zinapita hivi hivi. Mimi hapo nikatulia jamaangu. Unajua nimetulia kwa sababu gani? Imesemwa wazi, enendeni mkawaambie wanafunzi wake, sio wengine, ni wale wale kina Mariamu mnatulijifunza jana habari zao. Sio amekuta amefufuka? Hayupo tena. Hayupo kuzimuni wala hayupo maiti, ni mtu aliyefufuka. Na sasa malaika anasema nimeagizwa niwaambie, enendeni mkawaambie wanafunzi wake, koma, na Petro. Sasa mchungaji Mao, hapo Kiswahili kimeharibika tayari. Ikiwa Petro ni mwanafunzi, sasa enenda ukawaambie wanafunzi, halafu na Petro. Swali, Petro sio mwanafunzi? Naam. Kama hujanielewa vizuri, nimefanya kazi ya uchungaji kule Lindi na Mtwara, Masasi na Nachingwea. Siku moja tuko toka Lindi tuenda Mtwara. Katikati hapo kuna kitongoji fulani kinaitwa cha Mnazi Mmoja. Tulipofika pale, askari wa usalama barabarani akasimamisha gari. Dereva akasimama kwa uaminifu. Ndipo askari wa usalama barabarani akakagua gari akasema liko sawa. Lakini driver, nataka nijue una abiria wangapi? Akasema nina abiria 6 na makonde mmoja. Yaani ukisikia hilo jibu driver ndicho kinachosemwa hapa, enendeni mkawaambie wanafunzi wake na nani? Na Petro. Sasa swali la yule Makonde, alitulia tu akamwacha askari amalize. Driver anataka kuondoka hapa na pale, Makonde akatoka nyuma ya siti yule akamwambia, driver simama hapo hapo. Umemwambiaje askari? Umesema una abiria wangapi? 6 na Makonde mmoja. Kwani Makonde sio mtu? Ndio hoja hiyo hiyo ambayo inaamsha haki, inaamsha ari ya kujifunza zaidi. Kwa nini hapa imetajwa na Petro? Si ingetosha tu enendeni mkawaambie wanafunzi wake? Kwa dakika chache tutulie hapo, mnaonaje? Wamekataa. Mao, si wameniruhusu nifunge mkutano twende kwa lunch? Sasa niwaeleweje? Kwa hiyo mkinyamaza nyinyi mimi niendelee tu. Wakati Wachaga wenyewe wamenifundisha usipomalizia nilikwe, unamalizia nilikwenda kweli. Sasa wao leo wamenigeukia. Lazima umalizie ili twende pamoja. Sasa hoja ya msingi hapa inakuja kutafuta kwa ufupi ni kwa nini hapa imetajwa enendeni, na Yesu ndiye aliyetoa ile statement, sio mtu mwingine. Yesu amemwambia malaika, malaika anawaambia akina mama hawa, yani Mariamu yule wa pili pamoja na Salome, enendeni mkawaambie wanafunzi wake. Na Yesu amesema mumwambie na nani?
Ndio maana kichwa cha somo la asubuhi ya leo na Petro. Bwana Yesu asifiwe. Ikanipa hamasa ya kuanza kumjifunza huyu Petro ni nani, mpaka Yesu aseme na Petro, ndipo nikaanza. Cha kwanza nilichojifunza ni kumbe Petro alikuwa Mkristo kabla hajawa Mkristo. Nimesemaje? Naam. Unajua kuna wengine wanakuwaga Wakristo baada ya kuwa Wakristo. Yeye alikuwa Mkristo kabla ya kuwa Mkristo. Mchungaji unasemaje? Nachotaka kusema ni hivi, yani kuna wengine wamethibitisha Biblia inavyosema ya kwamba hawabatizwi kwa maji tu, wanakuwa wameshabatizwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu amekuwa ameshughulika nao kabla hawajapewa ushirika na kanisa. Na hilo ndilo linalotakiwa kwa kila muumini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kabla Petro hajawa mwanafunzi wa Yesu, Petro alikuwa tayari kutoa boti yake ili Yesu ahubirie siku zile ambazo Yesu hana wanafunzi. Akawakuta wanasafisha nyavu zao. Akauliza, jamani, nataka nipate platform ya kuhubiria hapa. Petro akasema, nikuwekee wapi? Si unajua hakuwa kimbelembele tu tangia amekuwa mshirika nani? Alikuwa hata kabla. Akamsukumia boti usawa wa pale ambapo Yesu anataka kuhubiria, akamwekea pale, akahubiri Yesu mpaka alivyomaliza. Akamuuliza Petro, anamuuliza Yesu, umemaliza kuhubiri? Mimi nataka niondoke zangu niende kwenye kuvua. Yesu akasema, kwa leo imetosha. Petro akaendelea. Ananivutia sana Petro. Tangia nimeanza kumjifunza habari zake, Petro amekuwa mtu wa pekee sana wa kujifunza. Lakini shida ya Petro ni hii. Unaniona? Unaniona vizuri? Naomba nichore mchoro hapa hewani alafu uniambie nimechora nini. Tuko pamoja? Nichore. Kuna mtu anioni? Unaniona? Alafu utaniambia nimechora nini. Okay? Nimechora nini? Nimechora nini? Basi. Naam, nimechora nini? Milima, mwingine? Naam? Kupanda na kushuka. Sasa nimechora kupanda na kushuka. Mzee Mganda, haya bwana. Kimsingi kama mwalimu hapa nimechora mawimbi ambayo yana matokeo ya kupanda na kufanya nini? Na kushuka. Nimejifunza Petro ametajwa hapa kwa sababu ya aina ya maisha yake ya kiroho ya zamani. Mara unamkuta amepanda, mara unamkuta fanya nini? Ameshuka. Mara unamkuta amepanda, mara unamkuta fanya nini? Ameshuka. Kwa mfano, nenda katika kwa wakati wako sura ya 16 ya kitabu cha Mathayo. Yesu nimesema kwa wakati wako, sio sasa hivi. Sasa hivi nisikilize. Yesu hatuaminiani. Nenda kasome. Yesu anawauliza wanafunzi wake, hivi watu wananinena ya kuwa mimi ni nani? Pasama, unakumbuka hiyo kitu? Right. Wanafunzi wakatiririka kwa majibu. Wakatiririka, wewe nabii, wewe u Yohana, wewe. Yesu halikuwa swali lake. Swali lake Yesu alikuwa amelihifadhi. Baadaye ndipo akawauliza, haya, hao wengine wamesema mimi niko hivyo, ninyi mwaninena ya kuwa mimi ni nani? Haukuwa mtihani huo? Ulikuwa mtihani, maana wanafunzi wote wakatekewa. Hivi Yesu tumuite nani? Unajua swali hilo ni muhimu sana la maisha yetu ya kiroho. Ni rahisi kusema wengine wanavyomzungumzia Yesu, wengine wanapopata uzoefu na Yesu. Na ndio maana hata kuanzia mikutano imeanza, tunazungumzia habari za Biblia, tunazungumzia habari za Bartimayo, tunazungumzia habari za walivyokutana na Yesu. Mtihani mkubwa ni, je, wewe Yesu amekufanyia nini? Haleluya. Haleluya. Ndipo wengine wote walipotekewa, Petro Akamjibu Yesu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamsifu Petro akasema, hili jibu sio la damu na nyama ya wewe Petro, Roho aliyepo ndani yako. Petro safi sana. Kiwango cha kiroho cha Petro wakati huo kiko wapi? Wapi? Juu ni wapi? Si nimeonyesha ule mchoro? Amepanda wapi? Juu. Tuendelee kidogo. Siku moja Yesu, Mao, wewe utajua ni fungu gani? Ameongozana na wanafunzi wake akawaambia, inanipasa niende Yerusalemu, nitauawa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Petro akajibu akasema, hili halitakutokea. Yesu akasikika akisema, ondoka nyuma yangu nani? Kumbe mnalijua hilo fungu, kumbe lipo. Kumbe lipo. Haya, kwa hapo Petro yuko wapi? Yuko kileleni au yuko chini? Ha, tena Petro, ila Petro bwana, hata hapo mimi namsifu. Alimuelewa Yesu anachokisema. Maana Yesu hakumkemea Petro, alikemea shetani aliyepo kwa Petro. Ndio maana viongozi wengi wa kanisa, kama pasa alivyokuwa anatufundisha viongozi, tunasimamia na kuelekeza watu mahali wanapotakiwa kuwepo masuala ya kiroho. Washiriki wengi wakionywa juu ya shida yao wanamwachukia viongozi badala ya kutambua mahali walipo na wanapotaka kupelekwa. Punga mkono kama umenipata. Niliwauliza wanakwaya mahali fulani, sijui ninyi mtanijibuje leo. Umeimba alafu umekosea, mwalimu akakwambia ondoka shetani, utaendelea kuimba siku hiyo? Ila ukielewa anachokisema utaendelea kuimba. Hata Petro alipoambiwa ondoka nyuma yangu shetani, aliacha kutembea na Yesu. Akasema, blaza, tumesha malizana na hiyo, shetani ameshatoka, si tuendelee na zetu. Haleluya. Kwani shetani lazima atumie media, atumie kitu fulani? Yeye peke yake hawezi. Kwa hiyo anaweza kumtumia yeyote. Ndugu yako akisha kuona na kukwambia bwana ondoka nyuma yangu shetani, amegundua kuna uovu ndani yako, sikiliza maelekezo. Badala yake watu wanaanza chuki na watengenezi haweki matengenezo. Hilo ndio tatizo. Petro akasema, Yani malefa anapeta. Na huo ndio mwendo wa kiroho. Ukikuta uko chini unainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuinuliwa. Haleluya. Petro hakuishia hapo. Siku moja walikuwa kwenye boti na wanafunzi wenzie. Petro akamwona mtu kama Yesu hivi. Hakuwa na uhakika naye, maana nimeona swali lake. Ikiwa una uhakika na ukisema ikiwa, anasema ikiwa ndiwe mwana wa Mungu niruhusu na mimi nitembee. Sina watu. Naam? Naam? Niruhusu na mimi nifanye nini? Nitembee. Yesu alimruhusu hakumruhusu? Petro alitembea hakutembea? Haleluya. Swali langu tu ni kwamba alitembea juu ya nini? Kwani alikuwa hayaoni mpaka aombe ruhusa? Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho Yesu anakifanya juu ya maji ili Petro afanye nini? Atembee. Kwa zile hatua chache alizotembea, Petro kiroho alikuwa wapi? Imekaa sawa? Aha, haikuchukua sekunde. Kwenye tukio hilo hilo akaanza kuangalia, akasema kuna mabwege wengine waoga waliobakia kwenye nini? Kwenye boti. Katika harakati za kutamka hayo, aliendelea kuwa juu ya maji. Naam. Alianza kufanya nini? Kwa hiyo hata wimbi linamchukua na kwenda wapi? Chini. Ndugu na dada, Mungu akikujalia karama fulani, usidhani wengine hawafai.
Imekaa sawa? Huko ni kwenda chini kiroho. Petro anatufundisha jambo kubwa hapa. Amekwenda chini kiroho. Lakini hebu mtahukumu wenyewe. Petro anawakuta rafiki zake wanaanza kulalamika. Unajua Yesu ametutoa kwenye shughuli yetu ya kuvua samaki. Tunajua bei za samaki. Ila ametuagiza tukavue watu. Hatujui bei zao. Ndio maana wakasema tumeacha yote. Huyu jamaa atatulipa nini? Yale tuliyoacha tunajua tulichokuwa tunapata, atatulipa nini? Ngoja nikwambie, hapa Petro hali ya kiroho yake ilikuwa juu. Alipowaambia akakuta wanalalamika, akasema ninyi tatizo lenu hamjui Mathayo 18. Sio kama ilikuwa imeshaandikwa wakati wao wanafanya hicho. Ndugu yako akikukosa unaenda kumwona wewe na yeye pekee. Petro akawaacha akaenda kwa Yesu. Blaza, tuambizane ukweli. Umetuambia tuache kuvua samaki, tuje tuvue watu, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Hapa Petro ananipa fundisho la pekee ambalo nimekuwa nikilisema mahali pengi, na nawasihi wacha Mungu wa Bwana, ikiwa tunatamani kubakia katika viwango vya juu vya kiroho kama Bwana anavyohitaji tuweze kuwepo, ndugu yako akikukosa, enenda ukamuone wewe na yeye pekee. Akikukubali umempata ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na akisha kukubali, usilete ushuhuda kwenye meza ya Bwana, hairuhusiwi. Kama nipata punga mkono. Umetengeneza naye na mambo yameisha, mpaka ulete kwenye meza ya Bwana tena? Hapana, Biblia imekuruhusu wawili, mambo yenu yaishie wapi? Pale. Haleluya. Petro nilimpenda sana, na alipokuwa usawa wa Yesu, Yesu akampenda pia upeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Petro, usihofu, nenda kawaambie na wenzio, mtapata mara 100 wapi? Hapa. Kisha uzima wa nini? Uzima. Petro akasema yes, ni ndicho nilichotamani kusikia. Akaenda kumwambia acheni malalamishi yenu, ameshaniambia tayari mshahara wetu. TRA wanalipa TRA kuna YRA ya wakati Yeriko. Si TRA ni Tanzania Revenue Authority. Ya Yeriko ilikuwa inaitwa YRA, Yeriko Revenue Authority. Haya, uliza kule wanalipa bei gani? Mathayo tuambie mlikuwa mnalipwa bei gani kule? Akataja bei walikuwa mara 100. Haleluya. Wakaondoka wenye furaha. Sasa kwa mujibu wa mafungu nilio nayo kuhusiana na Petro yako 33, tutamaliza leo. Nichague machache. Haleluya. Lakini kuna swali moja sijawauliza muhimu. Niwaulize au niwache? Hivi Petro alitembea juu ya nini? Ya maji au ya? Mtaalamu mmoja alibakia kwenye hili akatupatia jambo moja zuri sana. Nikaona nisiruke. Petro hakutembea juu ya maji. Petro alitembea juu ya neno. Naam? Naam? Nitamani kusikia amina mahali fulani kama nimewasiliana. Petro alitembea juu ya neno linalotoka katika kinywa cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno lolote likitoka kwa kinywa cha Yesu na wewe ukaamini, muujiza lazima uambatane nawe. Na huu ni ukweli usiopingika. Haleluya. Sasa nifikie mahali fulani pa kukuweka vizuri. Yesu alipoweka wazi ya kwamba muda wake umefika apate kuingia katika mikono ya wauaji na watamuua na siku ya tatu atafufuka. Ndiyo Petro mara ya kwanza hakubisha, lakini hapa Yesu akasema na ninyi wote mtaniacha na kukimbia. Petro akamwangalia Yesu, akawaangalia na wengine kwamba watajibu chochote, akaona wako kimya. Petro akamwambia Yesu kwa tafsiri ile ya mahali ambako watu wanatusikiliza, tafadhali Yesu nitake radhi.
Anataka kusema nini huyu? Yesu, nitake radhi tafadhali. Wengine wote watakuacha ila sio mimi. Mimi hata ikibidi kufa nitafanya nini? Haleluya. Yaani Mama Ellen G. White kwa statement hii anakaza, anasema the man was so sincere. Yaani alikuwa anaeleza chenyewe kutoka moyoni. Yaani Petro pale alikuwa anazungumza mbele ya rafiki yake Yesu ya kwamba huu mpambano sikuachi mpaka kieleweke. Na kwa kweli ndicho ambacho huwa kinatokea kwa wacha Mungu wengi wanapoapishwa kwa ajili ya ubatizo. Saa ya ubatizo watu wengi wanajua wazi saa ile hata mtu aje na bunduki kwamba usibatizwe siku hiyo utabatizwa tu bora nife. Umeelewa? Kiwango chako cha kiroho saa hiyo, hata kama ungekomeshwa maisha pale usipate fursa nyingine, ungalikuwa umeenda mbali kiroho. Haleluya. Petro anamwambia Yesu, najua unachokisema. Unasema kwa ajili ya hawa, sio mimi. Ikibidi kufa nitakufa kwa ajili yako. Yesu akanyamaza tu. Ndipo Petro alipofanya makosa ya kiufundi. Naomba tusikilizane hapa. Samahani, hivi mnanisikiza kweli? Kosa la kiufundi la Petro ndilo ambalo wacha Mungu wengi wanaoimba na kaza mwendo mbinguni watakosa. Watakosa jambo hilo, maana ni jambo muhimu. Nini? Petro alichokuwa anamaanisha kilikuwa chenyewe, lakini mbele ya Yesu hakikuwa chenyewe. Hivi unanielewa vizuri? Kwa nini? Na ngoja nimalizie. Petro alikuwa ameazimia kupigana vita kwa ajili ya Yesu kimwili na sio kiroho. Nitakwambia kwa nini. Baada tu ya Petro kuazimia ya kwamba ikibidi kufa nitakufa, akaazimia kuanza kujifunza kung fu na kukata mapanga. Pocket money yote aliyopewa iliishia kwenye zoezi la kujifunza kung fu na kununua panga ngapi? Moja. Hivi mnaona kweli? Moja akaweka wapi? Jingine. Ndipo akasema mtu atakayemgusa Yesu ndipo atakapoelewa joto ya jiwe. Maana ameazimia wapi? Kumbuka Yesu anamuelekeza Petro, vita vyangu sio vya kimwili, vita vyangu vya kiroho. Yesu anamwambia kesheni nami, kesheni mkiomba, wenyewe wanakoroma. Maana zoezi la kumfu sio mchezo, jamaa anakoroma sekunde mbili tu. Ndipo shida ilipotokea. Saa Yesu anakamatwa, Petro akamuonyesha Yesu alichoahidi. Kwa kweli kilikuwa moyoni. Aliruka akabingirika. Sasa wakapambana wanaume wawili walioaminiwa. Upande wa Yesu, Petro amesomea vitu ambavyo Yesu anashangaa tu, jamaa ametoa wapi. Lakini upande wa askari wa upande wa pili aliyekuja kumshika Yesu hakuwa wa kawaida. Mpango wa Petro ilikuwa kutenganisha kichwa na kiwiliwili cha yule askari. Na yule askari alipojua kuna hatari, naye akasamasoti. Pamoja na kusamasoti kote, sikio likaenda. Kawaida ya kung fu, una retreat, unaanza kutaka kufanya upya. Anaporudi Petro kuanza kufanya kuweka pambano upya, Yesu anachukua lile sikio anamrudishia askari. Hapo ndipo Petro alipochoka. Petro, Yesu, hivi unajua anachokifanya? Si nilikwambia nitawaonyesha hawa watu mbele yako. Sasa na wewe tena unaanza kuwa.
Ndipo Petro akafanya maamuzi mabovu na mabaya ambayo Wakristo wengi nao pia katika maisha yao ya kiroho wameamua kuchagua hivyo. Alianza, Biblia inasema, alianza kumfuata Yesu kwa mbali. Hayupo karibu, anamfuata kwa mbali. Huku roho inamuuma kwamba aliahidi kwamba atakufa pamoja naye, lakini anamfuata kwa mbali, anamfuata kwa mbali. Ndipo akaangukia kwenye mtego wa kumkana Yesu mara ngapi? Mpaka jogoo alipoweka. Jogoo anawika. Petro amemkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Na hapo ndipo ambapo Petro alikuwa amejifuta ushirika wa kuwa miongoni mwa wanafunzi. Hapo amemkana Yesu mara tatu. Hata kuongea kwako kunafanana na akasema simjui mtu huyu asilani. Anakaa hapa, simjui mtu mara ngapi? Mara tatu. Yesu alimwambia Petro, najua umesema hata ikibidi kufa utakufa pamoja nami, lakini ninavyokuangalia, kabla jogoo hajaweka utakuwa umenikana mara ngapi? Mara tatu. Na ndivyo kilivyotokea. Na Petro alipomkana Yesu mara ya tatu, hebu nifuatilie kwa mara ya mwisho, nifuatilie kwa mara ya mwisho. Pikipiki inapaki tu, usihofu. Pikipiki inapaki, nifuatilie. Unaniona hapa niliposimama? Unaniona hapa? Alafu unaniona hapa? Hapa. Unaniona? Unaniona hapa? Umeona vizuri? Sasa mara ya kwanza Petro amemkana Yesu kwenye position hii. Umenielewa? Ambapo alikuwa anamwangalia Yesu amevishwa taji ya miiba pale, amecharazwa viboko na mijeredi yenye chuma mwishoni na kucharazwa mwili mzima, na sasa akaona thamani ya ukombozi ambayo yeye hawezi kuwa tayari. Kwa hiyo mara ya kwanza yule dada, wale akina dada walimkuta hapa, wakasema unajua hata kutembea kwako na kuzungumza kwako kunafanana na yule. Hapa, hebu nifuatilie vizuri. Alipokuwa amesimama hapa kwa mara ya mwisho anatazamana na Yesu, Yesu akainama. Kwa hivyo Petro alipomkana hapa akaona ahame. Yesu ameinama, Petro akahamia wapi? Akahamia wapi? Hivi tunakwenda pamoja? Akahamia hapa. Napo alipoketi sana na mazungumzo na maswali, inasemekana akagundulika. Alipoulizwa na wewe ni mmoja wao, akakana tena kwa mara ya ngapi? Ya pili. Kisha akahamia hapa alipomkana mara ya ngapi? Ya tatu. Na ndipo jogoo alipoweka akiwa amesimama hapa. Na Yesu akiwa ameinama pale alinyanyua uso, hakumtazama Petro kwenye position ya kwanza mahali alipokuwepo. Alinyanyua uso akamtazama Petro hapa, sio kule. Usinipoteze. Yaani Yesu alipokuwa anainama alijua Petro yuko kwenye position ile pale ya kwanza. Na alipoendelea kuinama Petro amemkana mara ya pili, mara ya tatu hapa. Lakini jogoo alipoweka, Yesu alinyanyua uso pale na kumwangalia Petro hapa. Ndugu na dada, ninaomba niwajulishe jambo moja kubwa. Yesu anajua dhiki yako. Yesu anajua dhiki yako. Anajua mahali unapokuwepo. Anajua visa vinavyokukuta katika maisha. Hauko peke yako, anajua. Haleluya. Kinachotakiwa ushinde tu. Anajua unapokuwepo hapa katika maisha ya kiroho. Anajua unapokuwepo pale katika maisha ya kiroho. Anajua mpaka pale mwisho. Alipomkana mara tatu. Sasa ninaomba nikwambie maana ya fungu hilo. Kwa nini Yesu anasema enendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro? Laiti kama Yesu angaliagiza akawaambie wanawake, anamwambia malaika Malaika waambie wanawake, wanawake waende wakawaambie wanafunzi. Wakabakiza tu kusema enendeni mkawaambie wanafunzi wake. Wangelikuja wengine wote 10, lakini Petro asingekuja. Niulize kwa nini? Petro alishajifuta ushirika tayari. Leo hii tuna uzoefu wa kuomba msamaha kwa Mungu kupitia kwa Yesu bila kumuona, kweli ama uongo? Lakini nyakati za Petro, Petro alikuwa na uzoefu wa kuonana na Yesu ana kwa ana. Kwa hivyo hata alipokuwa kule kwenye chumba akilia na kuungama, kwake yeye alikuwa hajapokea ule msamaha. Na kwa namna hiyo alikuwa ameshakata tamaa, mimi basi nimekwisha. Lakini Yesu alikuwa ameshapokea msamaha wake. Ngoja nikutangazie, hata leo Yesu amepokea msamaha wako. Ndiyo, wazee wa kanisa wanaweza kushughulika na wewe, lakini Yesu ameshakurudisha zizini. Tena kwa jina lako. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Yesu anajua hata kwa jina lako. Enendeni mkawaambie wanafunzi na nani? Na Petro. Ngoja nikwambie, habari ilipoanguka masikioni kwa Petro, wanawake wamekuja wanasema, nyinyi Yesu tumekuta amefufuka, yuko hai na amesema tuje tuwaambie nyinyi wanafunzi wake. Petro akasema, unaona, wanafunzi wake ndio wanaambiwa, sio mimi. Lakini akina mama wakaendelea hii baada ile koma, na Petro akauliza, na nani? Na mimi, mimi mdhambi, mimi niliyemkana mara tatu, wewe huyo. Aliondoka Petro na nguvu mpya ya kiroho. Aliondoka Petro, hakuwa yule Petro wa zamani. Petro alikimbia, hakuogopa kwamba kuna kesi ya kujibu kwamba ameiba mwili. Akakimbia moja kwa moja, akaenda kaburini, akakuta Yesu amefufuka. Akasema ni kweli, Yesu wangu nampenda, maana amenitaja kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia katika Biblia maisha ya Petro tangia siku ameitwa na Yesu. Maisha yake hayakuwa ya kupanda na kushuka tena. Haleluya. Maisha yake yalikuwa juu. Fuatilia, yeye ndiye aliyesimama akawaambia katika Matendo sura ya 2, hawajalewa wanafunzi, ni Roho Mtakatifu ametujilia, tumenena kwa lugha. Haleluya. Haya ni mapenzi ya Mungu. Watu wanashangaa miujiza. Petro huyo ndio Anania na Safira wanavunja utaratibu. Petro anatamka, hamjamdanganya mwanadamu, mmemdanganya Mungu. Haleluya. Walipomfuata Yesu, walipomfuata Petro, Petro, saa imefika tukuue kama Yesu. Inaonyesha wewe ulikuwa karibu na Yesu zaidi na alikuwa rafiki yako. Unataka tukuue kama tulivyomuua Yesu kwa njia ya kukutundika msalabani. Akasema sawa ndugu zanguni, naomba favor moja tu kutoka kwenu. Yesu alitundikwa msalabani, kichwa juu, miguu wapi? Chini. Na alipokufa uso wake ulitazama ulimwengu aliokuja kuukomboa. Mimi Petro sina uwezo huo wa kufanya hilo. Ninaomba kuniua sio tatizo, maana ninavijua vita vya sasa ni vya kiroho, sio vya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya kwanza nilikimbia, maana vita vyangu nilidhani vya kimwili, hata nilikuwa nafanya mambo ya kimwili tu. Lakini nimegundua kwamba vita vyangu ni vya kiroho. Sasa mimi nawasihi na kuwaomba chonde chonde, nitundikeni msalabani ndio, lakini miguu iwe wapi? Juu na kichwa chini, ili nitakapokufa macho yangu yatazame juu, ukombozi wangu unakotokea. Wakamsulubisha Petro akafa. Swali, hivi imekuwaje Yesu akamtaja Petro kwa jina? Ndiyo, imesemwa wazi ya kwamba pamoja na kwamba Petro alionekana kuwa na maisha ya kupanda na kushuka, lakini alikuwa moja rafiki mpendwa wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haitoshi, alifanya maungamo ya pekee, sincere, yani maungamo ya wapi? Ya ndani.
Yale ambayo tumejifunza katika mikutano hii ya kwamba maungamo hayo yakifanyika, mbingu hazihesabu ya jana, mwanzo huo unakuwa mpya kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro jina lake likaonekana linang'aa na Yesu akalitamka, na Petro tukutane naye pale. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Yesu anaweza akaandika barua kwa kambi la Mkuu Rombo, akasema enendeni mkawaambie washiriki wa Mkuu Rombo tukaonane nao Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Tukaonane nao katika mbingu mpya na nchi mpya, na fulani kwa jina lake, na fulani kwa jina lake. Taja jina lako, fulani kwa jina lako. Umesahau jina lako? Umesahau jina lako? Utataja jina lako. Enenda ukawaambie watu wa Mkuu tukaonane nao pale, maana nimekwisha kuwakomboa. Na fulani nani? Na fulani nani? Na fulani nani? Mtu fulani anaita fulani naye. Jina lako. Jina lako. Maana Yesu anatukomboa na kutuokoa sio kama kundi, anatuokoa kama mtu mmoja aliyeungama yeye binafsi peke yake. Hii ndiyo saa ya kufanya upya maungamo yetu na Yesu Kristo. Usibakie kule ambako Petro alibakia zamani. Anapanda, anashuka, anapanda, anashuka. Tubakie mahali ambapo Yesu atashikilia maisha yetu. Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Saidie tu nikaweze kupona kwa jina langu. Tusimame tunapokwenda kuomba. Alilipa bei na wanaye dhambi ilitia wa aliondoa. Kabla tujaimba beti la pili, nafikiri tutaishia hapo na chorus. Natamani kuomba Pastor Mao. Pastor Mao, uje uombe watakatifu wa Bwana hawa. Kuna wale ambao wana ajenda zao za kila siku na Yesu Kristo. Wanakutana na Yesu katika neno lake, wanaazimia kufanya kitu fulani katika maisha yao. Hao watatembea, maana wana ajenda ya pekee na Yesu Kristo. Lakini pia Mchungaji Mao, hutaacha kuomba kwa ajili ya marafiki zetu wale wachache, kwamba ni wengi wanaokwenda kubatizwa katika kilele cha kambi hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama una ajenda zote mbili, tembea. Wanaokwenda kubatizwa watasimama hapa, wale ambao wana ajenda maalum watasimama pale, na Mchungaji Mao yuko tayari kutuweka mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye mtakatifu, Mungu muumbaji wetu na mkombozi wetu, Mungu unayejua maumivu ya wanadamu, Mungu unayejua haja za mioyo yetu, Mungu uliye na huruma, Mungu usiye mwepesi wa hasira, Mungu mwenye upendo, Mungu unayetupenda sana. Wewe ndiwe Mungu, hakuna Mungu mwingine tunayeweza kumwita. Na Mungu, tunajua tulitoka kwako na tutarejea katika mikono yako, maana sayari hii umeishikilia mikononi mwako. Asante kwamba maisha ya Petro yameonyesha maisha yanayofanana na maisha yetu. Kwa maisha ya Petro tumejiona na sisi. Kwa maisha ya Petro tumeona maisha ya kuanguka na kuinuka. Na Mungu wetu, ni uzoefu ambao sisi tumeupitia. Tunakusihi kwa namna ya pekee utujalie kuwa katika sehemu ya pili ya maisha ya Petro ya kuinuka na kusimama pamoja na Yesu milele. Na tunaomba tunaposimama katika kingo za maisha kama yale ya Petro, tukitaka kuwa upande wa pili wa maisha yake, maisha yaliyojazwa na Roho wako Mtakatifu, tunaomba nasi tumwagie Roho wako. Utupokee Bwana kama tulivyo. Ni kweli ni wa dhambi, Ni kweli maisha yetu adui anatushutumu na kutulaumu, lakini si wewe unayeweza kutoa msamaha. Si ni kwako tunaweza kutamka mambo yetu na wewe ukayasafisha. Utusafishe na udhalimu wote. Tunaleta mizigo yetu yote mikononi mwako Bwana. Wewe unatujua mpaka kiini cha mioyo yetu. Hatuwezi kukuficha kitu chochote. Tunaomba usafishe udhalimu wote katika mioyo yetu, na utupokee kama tulivyo, na utumwagie na kutumiminia na kutubatiza kwa Roho wako Mtakatifu. Tumeleta mizigo yetu. Tuna mizigo mbalimbali ambayo tunaweza kuitamka, mengine tunaweza tusiijue. Baba, tunaomba kwa kuwa ahadi yako imesimama ya kwamba wote waliolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Tumekuletea mizigo yetu. Ni dhambi tunazokuletea, utusamehe. Ni magonjwa, utuponye. Ni mahusiano yaliyolega, uyagange yale mahusiano. Ni changamoto ya kiuchumi tunayokuletea, utubariki. Ni shida ya ada tuliyoikosa, bariki mikono yetu tupate. Ni watoto ambao wameharibikiwa tabia zao, rekebisha tabia ya watoto wetu. Baba, chochote kile kinachotusibu tumekuletea wewe, maana ahadi yako imesema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Je, kuna mmoja katika kambi hili utamkataa? Hapana. Ahadi yako umesimama na umesema kila ahadi uliyoitamka umesimama nyuma yake kuitetea. Nasi tumeng'ang'ania. Tunaomba uturehemu, tunaomba utubariki, tunaomba utushikilie mikononi mwako, utusaidie. Msaidie mchungaji Mlozi anapoendelea kuzungumza, zungumza na mioyo yetu. Mbariki, mjalie afya njema. Tubariki sote katika kambi hili. Wale ambao wametoka hapa mbele wanatamani kubatizwa, Baba, waweke huru kutoka sasa. Wanaposubiri ubatizo wao, Baba, anza kuwabatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wakubali, wajaze na karama za Roho wako Mtakatifu. Na yuko mtu mwingine katikati mle bado ana wasiwasi, Baba, ninaomba mpatie ujasiri wa kutoka hapa mbele. Mpatie uwezo wa kusimama na kuutangazia ulimwengu ya kwamba mimi niko upande wa Yesu. Asante mchana wa leo, turuhusu tukapumzike na uturudishe tena kusikiliza neno lako. Endelea kuketi katikati yetu kitubariki Mungu wetu. Usituache. Ondoa majeshi ya adui, endelea kutuonyesha neno lako na mbingu uliotuandalia milele na milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amina.